I always say I love you guys. Okay, what I can say is this. Watu wa Mlima tafadhali make sure tu mmefikishia Riggy G ujumbe, eh? Riggy G is a good friend of mine, although labda hajajua ama amejua and is totally busy, but
Hey, sisemi kitu, lakini wacha niseme kitu. O, nitasema kitu. Watu wa siasa hawezi kusaidia. Watu wa siasa ukiona na kusaidia ujue uko popular. O watu wa siasa ukiona na kusaidia ujue wanataka kujiuza sera zao, kwa sababu wanajua wewe utauza sera zao. Huyu jamaa unamjua anajiita Mngodhe Mngodhe, ni Ngodhe Ngodhe, yaani suruali ya ndani, suruali ya ndani. Huyu jamaa alikuwa supporter, ni bado ni supporter wa Gachagua. Yeye anajiita one term. Wakati Gachagua alikuwa anakuja kutoka Amerika, kutoka kuramba matako ya wazungu, anaenda kumpokea kwa airport, akapewa left right, side kick, roundhouse kick, drop kick, back kick, flying kick, jumping kick, knee, elbow, head, straight punch, reverse punch, elbow, hook kick, hook punch, double punch, side punch, fingerprint. Yote alikula mpaka ikisemekana amepoteza mbavu moja. Ndio maana unaona amefunga hiyo bandage. Sahii watu wa one term sijaona mtu yote amemsaidia. Watu wa Gachagua sijaona mtu yote amemsaidia. Watu wa mlima sijaona mtu yote amemsaidia. Na ingekuwa ana support Raila na hii kitu imefanyika, ungesikia sahii wabila wanatukana Raila hapa. Raila anatumia watu, anatumia Wajaluo vibaya, anatumia Wajaluo hivi, anatumia Wajaluo kama suruali ya ndani na wasaidii. Sasa hiyo umesaidia huyu jamaa, wamemsaidia, wamemsaidia nini? Hata painkiller ana ndio hiyo anaombaomba hapo, ukisikia msikize.
Fikishie tu ujumbe, waambie tu mimi mtu wa one time na bado nitasimama tu na hiyo slogan and nawapenda tu sana watu wa Mlima. I always say I love you guys. Make sure tu hii ujumbe imefikiria ya Rigathi Gachagua. I'm still in pain, bado nataka na this shida yote ilinipata nikiwa naendea Riggy G hapo JKIA, but all in all si about kunisaidia, ni about tu kujua how I am. So please make sure mmemfikishia ujumbe so that each and everybody your support nimepata from Mlima people, from Nyanza people, from Ukambani, from Western, from Masai, from Kalenjin. So
Umesikia, anaomba msaidizi kutoka Gachagua. Supporter wa Gachagua badala ya kupiga mdomo hapa one term, pelekeni ujumbe. Supporter ya Matiang'i badala ya kupiga hapa one term, pelekeni ujumbe. Supporter wa Kalonzo badala ya kupiga one term hapa TikTok, pelekeni ujumbe. Ndio huyu jamaa yenu anaomba msamaha, anaomba msaada, anasema bora tu wajue ujumbe, akipenda kunisaidia nisaidie. So sio alikuwa anafanya hizi vitu bure, sio alikuwa anafanya hizi vitu akipenda, sio anafanya hizi vitu juu ya nini? Kwa sababu matokeo ndio hiyo. Mama yake hakumtuma aende pokea Gachagua. Nyanya yake hakumtuma aende pokea Gachagua. Babu yake hakumtuma aende pokea Gachagua. Ni akili yake na masomo yake ilimpeleka airport kupokea Gachagua. Hii ndio ujinga ya kukimbilia mambo ya siasa. Siasa si kitu ambao unakimbilia hivi. Siasa ni kitu unafaa uongee na mdomo na uache. Unapigana juu ya siasa. Ndio hiyo anaomba msaidizi, msaidie. Kama ingekuwa ni supporter Raila Amolo Odinga na hajasapotiwa na Raila mpaka sahii, ungesikia matusi ambao nyingi ulikuwa toa hapa left right. Sahii huyu jamaa anaomba msaidizi. Nyinyi uko wapi watu wa one term?
I appreciate and I say thank you. Mniombee nikipona, God willing, all will be well. Mimi na okay, what I
Ndio mimi nakwambia wacheni kutegemea watu wa siasa. Hii ndio upuzi iko na nimemaliza.